Nafikiri itoshe kutamatisha hivyo. Tuimulike Simba Day ambayo imefanyika hapo siku ya jana.
Yeah.
Ally, ulikuwa uwanjani na tamasha limeenda kwa uzuri. Kabla tujaangalia mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao ataanza kunichagizia Emmanuel, nataka utueleze tamasha kiujumla. Tulikuwa tunaangalia kwenye TV, tulipata faida kuona vitu vingi, na moja ya vitu ambavyo nilipenda ni zile graphics zilikuwa zinapita kwenye television, umri za wachezaji, ile ilikuwa super sana.
Yeah.
Kwa nyie ambao mlikuwa uwanjani, tamasha lilikuwaje kwa pale kwenye atmosphere ya uwanja? Simba walijiandaa kwa namna gani?
Kwa kweli tamasha, yani matukio kama yale ni matukio yanayobeba taswira ya kitaifa. Yale matukio kwa duniani watu wengine wakiangalia hadi unakumbuka matukio ambayo yalikuwa yanapea attention wakati ule miaka ya nyuma. Labda kuna matukio yalikuwa ya boxing wakati ule Mike Tyson, yani dunia nzima ina create attention kutokana na matukio yale wakati ule, ndio nakumbuka tena matukio kama haya. Kwa jana kwa kweli ni moja kati ya matukio ambayo kwa kweli yalikuwa yani yana create attention, lakini pia yanathibitisha ukubwa wa timu, lakini pia yanathibitisha ushabiki wa watu jinsi ambavyo wanavyopenda mchezo wa mpira wa miguu. Leo hii ukienda kuuliza wachezaji wengi ambao wanatoka katika mataifa yaliyotuzunguka, ukienda mchezaji yote kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Kongo, anakwambia Tanzania watu wanapenda sana mpira, ndio sababu mimi niko nacheza hapa timu ya Tanzania.
Yes.
Tofauti na sehemu nyingine. Kwa sababu matukio kama hayo ndio matukio ambayo huwa yanathibitisha, kwa sababu kuna watu wamejaa tangia saa 4 kamili, watu wameshajaa uwanja.
Yeah.
Uwanja ambao unaingiza watu 60,000, saa 4 kamili umeshajaa. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaashiria ukubwa wa timu, brand ya timu, na kwa wachezaji wapya huwa vinaongeza thamani, kwa sababu mchezaji anaposajiliwa kwenye timu kwa tukio kama hilo ambalo ndio huwa linamtambulisha kwenye timu kwamba huyu mchezaji mpya amesajiliwa, lakini pia anaanza ndo anaanza msimu.
Yes.
Kwa hiyo huwa linaongeza commitment ya wachezaji kwamba kumbe washabiki wote hawa waliojaa uwanjani, mimi ndo nimebeba furaha yao au chuki yao. Aidha nikifanya vizuri nitashangiliwa au nikifanya vibaya nitazomewa. Kwa hiyo matukio kama haya huwa yanasaidia sana kuwajenga wachezaji kwenye swala la motivation, na hasa wanapokuwa wanapambania timu kwa ajili ya kupata matokeo.
Kabla ya mchezo mlifanya mahojiano na mwalimu wa Simba pamoja na mwalimu wa TP Mazembe. Dhumuni la mchezo huu ulikuwa ni nini?
Of course dhumuni la mchezo huu hapa, unajua timu zote mbili ukiangalia ni timu ambazo zinashiriki michuano ya CAF Champions League. Zinaanzia kuanzia kwenye hatua ya preliminary, zinaanzia kwenye hatua ya kwanza.
Yeah.
Simba ndio kama hivyo wataingia, na TP Mazembe pia nao watacheza katika hatua hiyo, hatua ya kwanza. Kwa hiyo moja kati ya malengo, unajua Mazembe walikuwa na mechi kule Kongo ikaahirishwa kwa ajili ya kuja kucheza mechi na Simba, na ndio sababu ikaja kikosi cha kwanza.
Yes.
Na hasa Simba pia nao mwalimu ndo ametumia hii mechi kama mechi sahihi ya maandalizi kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League, kwa sababu unapokutana na timu kubwa ni vizuri zaidi kucheza na timu kubwa ambapo unaweza ukajipima. Yani unapokuwa unafanya analysis, unapokuwa unaangalia strengths na weakness, unakuta umepata majibu sahihi ambayo utakutana nayo kwenye mechi za Champions League. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unaona kabisa hata approach alikuwa ameingia nayo kocha wa Simba ni approach ambayo ilikuwa inaakisi kile atakachokifanya kwenye mechi za CAF Champions League. Hali kadhalika kocha wa TP Mazembe naye alionekana hivyo hivyo. Kipindi cha pili uliona alivyoingia TP Mazembe, alikuwa anacheza yani style yao of play walikuwa wanacheza, ingawa hakuzungumza. Kuna swali aliulizwa pale akajibu kama kisiasa hivi, lakini unaona kabisa kwamba kuna kitu alikuwa amekipanga. Kipindi cha pili walikuwa wako more aggressive kwenye kukaba, yani walikuwa na migongano mingi sana. Unaona kabisa hapa hii ni approach ambayo walikuwa wameitumia, wameapply kwa ajili ya majaribio ya mechi ya away, kwa sababu mechi ambayo wanakwenda kucheza wao wataanzia away kama mambo Simba wataanzia away then ndo watakwenda kucheza DR Congo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo makocha wote wa timu zote mbili walikuwa wameitumia hii mechi kwa ajili ya maandalizi kupata ushindi, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa na mechi za CAF Champions League.
Ima tumulike mchezo kwa ujumla.
Yes. Yeah.
Ulionaje mchezo Simba dhidi ya TP Mazembe?
Of course ulikuwa ni moja kati ya mchezo mzuri. Ukitazama kwa upande wa Simba nadhani Mwalimu Didier kaachiwa maswali mengi sana ambayo anahitaji kutoa majibu. Ukitazama namna ambavyo TP Mazembe walivyokuwa wanacheza kwa siku ya jana, unaona kuna kitu ambacho walikuwa wanakitafuta katika mchezo ule, na ndio maana uliwatazama namna ambavyo wameanza kwenye kipindi cha kwanza walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanafika sana kwenye mili ya Simba. Kwa hiyo na moja kati ya vitu ambavyo nilijifunza jana ni kwa Mwalimu Didier Da Rosa kuangalia wachezaji wake ambao amewasajili msimu huu. Of course jana kaanza Kibu kwenye upande wa ushambuliaji, kwenye eneo la ushambuliaji Kibu Dennis pamoja na Chris Mugalu wamecheza kwenye eneo la ushambuliaji, lakini ukiwatazama namna ambavyo wachezaji wale walivyokuwa wanacheza, ulikuwa hauoni mchezaji ambaye clinic alikuwa anasimama kama striker, alikuwa amesimama katikati moja kwa moja. Namna ambavyo Mugalu jana alivyokuwa anacheza, mara nyingi sana ulikuwa unamuona anashuka deep kuja Kuchukua mipira, na Bernard Morrison alikuwa anacheza winga ya kushoto, muda mwingine anabadilika na kuja kucheza winga wa kulia. Kwa hiyo kwa siku ya jana ukitazama, mwalimu alikuwa anatafuta namna gani naweza nikapata kikosi ambacho kinaweza kikawa beta bila namba 9. Na ukumbukwe kwa nini mwalimu anaamua kutengeneza mifumo tofauti tofauti kwa sasa hivi, kwa sababu amepungukiwa na wachezaji ambao kwa msimu uliopita of course walikuwa na wachezaji muhimu. Mtazame Chama pamoja na Miquissone, ukiangalia assist zao na namba za magoli ni zaidi ya magoli 30 na assist ukiunganisha zinapita hata 30. Kwa hiyo unaona ni wachezaji muhimu. Anajaribu kutengeneza falsafa ambayo timu itakuwa na flow either kupitia winga wa kushoto au kulia au eneo la katikati. Jana ameanza kiungo Kanuti. Kanuti ni moja kati ya viungo ambao of course nilimuelewa uchezaji wake kwa siku ya jana. Jana Kanuti alikuwa anacheza kama box box midfielder. Na moja kati ya kitu ambacho amekuja kuongeza ndani ya kikosi cha Simba, ana jicho la pasi. Yaani ana uwezo wa kukimbia mbele, ana uwezo wa kurudi nyuma, akaja kukaba then aka move na mpira, na ana uwezo wa kupiga pasi ambayo inaweza ikawa na madhara makubwa kwenye eneo la katikati, na ni mgumu pia, sio kiungo ambaye direct anaweza kawa ni mlaini kiivo. Siwezi kusema kama pengo la Chama na Miquissone linaweza ikazibika. Chama na Miquissone ni watu tofauti, na ndio maana Simba sasa wanajenga Simba mpya ambayo haina Chama wala Miquissone, manake watafute namna ya kuweza kuflow uwanjani. Performance ya Sakho pamoja na Peter Banda, of course tunahitaji tuone wakitu prove wrong. Unajua watu wengi tunaamini kwamba usajili waliofanya Simba moja kwa moja wanahitaji kwenda kushindana kimataifa. Msimu uliopita waliishia hatua ya robo finali. Of course msimu huu malengo yao ukiwauliza sio tena robo finali, wanahitaji kuvuka zaidi ya pale walipoishia. Na kama unahitaji kuvuka zaidi ya pale ulipoishia, it means unahitaji ufanye preparation kuanzia juu kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji uwanjani. Na ndio hicho kitu ambacho Simba wamekionyesha, wamesajili wachezaji ambao ni daraja la juu sana. Sakho tunamzungumza ambaye alikuwa anahitajika hadi barani Ulaya, lakini akaamua kuja kujiunga na Simba kwa sababu anaamini Simba sasa hivi ni timu kubwa na inaenda complete na timu kubwa kwa hapa barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi jana ilikuwa ni moja kati ya tamasha zuri, na nadhani Mwalimu Didi amepata maswali ambayo anahitaji kuyawekea majibu kwa ajili ya kuifanya timu iflow na icheze na ipate ushindi.
Ni kweli, sorry, amenikumbusha kitu ambapo ni kweli kwenye safu ya kiungo ukimwangalia Kanuti ni kweli ni mtu ambaye ana instincts
Yes. Kwenye mic kidogo.
Yeah.
za kuweza kuwa box to box midfielder, kwa maana anafika kule kwenye kuataka, anarudi pia kwenye kudefend.
Yeah. Yes.
Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria approach aliyokuwa anatumia mwalimu huyu huyu katika msimu uliopita inaweza ikabadilika.
Yeah. Yeah. Yes.
Kanuti anaweza hata kucheza double pivot yeye na Tadeo Lwanga, then kukawa na attacking mwingine.
Yes.
Sasa inategemea na wanacheza na timu gani. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo of course hata katika mechi ya jana kuna wakati vilionekana, kuna wakati walikuwa wanakwenda wote wanasogea, kuna wakati walikuwa wote wako nyuma, na especially kama kipindi cha pili unaona kabisa kwamba kuna wakati alikuwa either fullback wa kushoto, I mean Mohamed Hussein, kuna wakati anaweza akachukua na mpira, anasimama na mpira sekunde zaidi ya 5, yani hakuna midfielder aliyefanya offering, kitu ambacho msimu uliopita Chama muda wote yeye amejivisha jukumu la kwenda kufanya offering muda wote, yani ndio kazi yake kuupoza mpira pale, kutoa mpira sehemu ambayo kuna watu wengi, kupeleka mpira sehemu salama, kwa sababu ndio falsafa ya mpira wa Simba ambao ni kumiliki mpira.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati mapungufu yao yalikuwa yanaonekana, lakini ni kutokana na mpango ambao mwalimu anawapanga wa viungo. Lakini Kanuti ni kama alivyosema, ni kweli ni mmoja kati ya viungo ambao wanaweza kupewa jukumu la, kwa sababu ni box to box midfielder, kwa hiyo anaweza kapewa holding au anaweza kapewa attacking.
Yeah.
Lakini kwenye eneo la holding ni moja kati ya maeneo ambayo hata kuna migongano ambayo alikuwa anafanya kipindi cha kwanza, ilionekana kwamba anaweza kufanya interception, kwenda kufanya tackling au hata kuruka header mipira ya juu.
Yeah.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuwa navyo, ingawa hata kwenye eneo la passing pia anaweza, yuko user friendly kwenye kupiga passing hizi, passing penyezo na passing nyinginezo.
Yes. Yes. Yeah.
Kwenye utambulisho wa wachezaji Simba walitambulisha makipa takribani 6 au 5. Hii ina impact gani kwa timu kuwa na magolikipa wengi ambao wako kwenye timu moja? Na kwenye mechi ya jana Aisha alimaliza dakika 90.
Of course kuwa na magolikipa wengi maana yake ni kwamba, lakini wengine wale wawili ni under 20, I mean under 22, yeah.
Yes.
Of course ni timu ya vijana ile ambayo lakini wamewasajili kwamba kama patatokea mahitaji upo uwezekano yani wanaweza wakacheza, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni wanaruhusiwa wachezaji wa timu ya under 20 kucheza kwenye senior team pale panapotokea uhitaji.
Yes.
Kwa hiyo wamefanya hivyo kwa ajili ya kuwaandaa, lakini pia kuwatengenezea profile, kwa sababu sometimes pia unapokuwa mchezaji umemtambulisha vile, unakuwa umemjengea profile, na imeonekana hapa katikati kuna mapungufu. Moja kati ya maeneo ambayo pia yana uhitaji kwa wachezaji ni moja kati ya ni eneo la goalkeeping, Kwa hiyo hilo pale ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri Simba wameliona, ndio sababu wameweza kuwatambulisha.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasikia katika siku zijazo hapa katikati aidha wakapelekwa kwa mkopo au pengine hata kuuzwa sehemu nyingine yote, kwa sababu tayari profile zao zina, yani tayari zimewabeba, yani CV zao tayari zimeshawa upgrade kuwaweka kwenye kwamba wanakidhi kuweza kucheza kwenye Simba senior team.
Nije kwako Ezra. Ulimwona Kibu?
Na nilikuwa nimzungumzie Kibu na uje akacheza.
Umemwona Kibu Dennis na ni mmoja wa wachezaji ambao pekee wa Kitanzania waliosajiliwa na Simba ambaye alicheza. Wa Kitanzania wa hapa ndani. Yusuf Mhilu hakupata nafasi ya kucheza wala Jimson hakupata nafasi ya kucheza. Aina ya uchezaji wa Kibu umeionaje kwenye first half ya kwanza?
Unajua ukimwangalia unaweza ukahisi labda ni mchezaji ambaye labda ni international amekuja, mchezaji ambaye ni wa kimataifa. Alikuwa vizuri sana ukiangalia akiwa na mpira, anavyoreceive mpira, anavyoondoka mikimbio yake ilikuwa sahihi sana. Nafikiri alikuwa mchezo bora, nafikiri labda kutokana na Simba kupata matokeo basi anakuwa yupo kwenye midomo ya watu. Nafikiri ameingia Simba afu na moja kwa moja ameingia ameperform vizuri, na nafikiri kama ni yeye tu kuongeza gia kujua kwamba basi alipofikia pale basi aongeze jitihada zaidi, lakini kwa jana alicheza vizuri kwa upande wa umri alicheza vizuri. Kiachana na yeye pia kuna Banda pia alicheza vizuri, aliingia dakika
Dakika za mwisho ya
za mwisho aliingia, lakini ukiangalia pia bado anaonyesha kwamba ana kitu. Lakini nafikiri bado pia inabidi apate nafasi ya kucheza. Nafikiri shida ya Kibu na Banda ni kama vile wanaonekana kama ni replacement ya Miquissone. Ndio maana unaona kama mzigo wao unakuwa ni mzito kidogo kutokana na mambo ambayo Miquissone ameyafanya akiwa Simba ni makubwa makubwa sana. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana kufanya, lakini naamini kwamba wanaweza wao kufanya kitu chao kingine, lakini kwa sababu wao pia hawezi kuwa Miquissone. Miquissone alikuwa Miquissone, wao pia inabidi waje waeke alama pale Simba. Lakini nimeona kama wachezaji ambao pia mechi ya kwanza nimeona, lakini wameniimpress. Ukiacha Konate pia kuna Laribwara pia kwenye midfield alikuwa vizuri sana. Pascal bado ameendelea kustick pale pale kuonyesha kwamba ni moja kati ya defenders wakati bora kwa hivi sasa hapa nchini.